Sababu za nje ya uwanja ndio zimemfukuzisha Gamondi, ni maneno ya mchambuzi Nasri Alfani, ambapo Nasri Alfani anasema nitakataa kwa maisha yangu yote kuwa Gamondi aliondoshwa kwa sababu ya kiufundi. Sababu zilizomuondosha Gamondi ni sababu za nje ya uwanja. Kwa mjibu wa Nasri Alfani, anasema mimi siamini kama kilichomuondoa Gamondi ni sababu za kiufundi, na wala sipingi viongozi wa Yanga kumtimua kocha Gamondi, kwa sababu unaweza kumtimua kocha kwa sababu nyingi, kwa sababu za kiufundi. Kocha anaweza kuwa mzuri kiufundi, lakini man management yake, jinsi anavyodili na viongozi, tabia yake, hivyo ni vitu ambavyo viongozi wa Yanga wako navyo kuvijua kuliko watu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga uamuzi wa Yanga kumtimua kocha kwa jinsi ilivyo. Kuna sababu nyingi zinazoweza zikamtimua kocha mbali na uwezo wake wa kiufundi, lakini kwa yoyote ambaye atakuja atatokea na kujaribu kushawishi watu kuhusu Gamondi sio mzuri kiufundi, na labda hiyo ndo sababu iliyopelekea Gamondi kufukuzwa. Hivyo naweza kupinga miaka 1000 ambayo nitakuwa hai, kwa miaka yangu yote nikiwa hai nitapinga kwamba Gamondi sio kama ana huo ubovu, aliweza kuzungumza Nasri Alfani, ambapo alidai kwamba yeye kilichomfukuza kocha Gamondi ni sababu za nje ya uwanja na sio ni nje ya uwanja na sio ndani ya uwanja, kwa sababu kocha Gamondi kiufundi yuko vizuri na wala yeye hapingani na viongozi wa klabu ya Yanga kuweza kumfukuza Miguel Gamondi, kwa kuwa wao ndo wanamjua vizuri kocha na wanajua sababu zaidi zilizomfanya mpaka kaondoka. Hivyo sababu za kuwa ndani ya uwanja au kupoteza mechi ndizo zimemfanya Miguel Gamondi aweze kufukuzwa? Hapana, ni kuna sababu nyingine tu ambazo zimeweza kumfukuzisha Gamondi.